Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, pointi 3, goli 3. Kile nitasema ni first half, nafikiri kipindi cha kwanza umeona kuwa tumecheza against the wind. Tulikuwa tunajaribu, upepo ulikuwa umetuzuia twende. So mipira yote wakitaka kuanza nao wamekuwa wakiharakisha vijana wangu. Maanake upepo ulikuwa unakuja kwetu sana. So kila mipira goalkeeper na safu ya nyuma, kila mipira wakijaribu kupeleka ilikuwa ni ngumu kama tunapishana nao. So nafikiri second half kuja nimemaliza, nimemtoa Yonta, nimebadilisha tu kidogo ndani, nikamtoa Yonta, nikaleta na Kibinge, na Kibinge is more creative player. So alivyokuja na Kibinge nikamtoa Zabona nikampeleka pembeni. Ndio maana sasa tumekuwa tunaweza kwenda, na pia wind pia imetusaidia. Sasa ilikuwa hii upande wetu, wind ilikuwa inakwenda upande wa opponent. So nafikiri kiufundi naweza sema tu vijana wametii, ni waliowapa mwanzo heshima wale walioheshimu wale Coastal. Then walivyokubali ku second half kwenda pale, voambia nendeni mkacheze mpira, muenjoy mpira, msiwe wanacheza na pressure. So nafikiri mimi nitawapongeza vijana. Kwa hiyo wameweza kutii yale maneno ambayo tumewapatia second half na wamekuja ndani ya uwanja. Hiyo changes moja tumeifanya, tumeona imebadilisha kila kitu.
Sawa. Ushindi huu wa leo pengine unaashiria nini katika michezo inayofuata?
Kwanza naweza sema kuwa tuna mechi nyumbani na vijana wenyewe ni jukumu lao. So mimi nafikiri tutajaribu kuangalia tulikwenda kwao, tulikwenda sare 1-1. So akili yetu yote tumeweka kwa Namungo. So tujaribu tuangalie, siwezi sema kitu chochote manake ukipata pointi 3 unasogea pale juu kidogo. So mimi yangu ni kuweza kumaliza tu katika nafasi nzuri msimu huu. So bado kuna vita. Ligi haishindwi ama ligi kwa position ambayo niko nayo, siseme kuwa ligi inashindwa mechi moja. Mchezo mmoja umeisha, tunaangalia mchezo unaokuja tena.